Siku ya leo Madam Wema Sepetu ameamua kuambia ulimwengu rasmi tarehe na mwezi ambao mahusiano yake yeye na mpenzi wake Whozu yaliyoanza. Tarehe rasmi ya yeye kuingia kwenye mahusiano na Whozu. Yeye kupitia mtandao wake wa Instagram ameshare video yeye na mpenzi wake, alafu chini kwenye upande wa ujumbe pale amefunguka kwamba tarehe 8 mwezi Mei mwaka 2022, I declare my love for you. 1 year down, forever is a goal. How long? For as long as I shall live, happy anniversary amo. Nakupenda. Alafu akamtag Whozu. E bana Wema bana leo amefunguka kwamba mahusiano yake yeye na Whozu yameanza rasmi Mei 8, yani ni siku ya leo hii ninavyokuambia. Mei 8 mwaka 2022 ndipo mahusiano yake rasmi yalianza. Lakini pia ikumbukwe huu ni mwezi wa 5 na leo ni Mei 8 mwaka 2023. Kwa hiyo wanatimiza mwaka mmoja kuwa kwenye mahusiano na leo wanafanya anniversary ya mahusiano yao tangu yameanza. E bana kumbe mahusiano yao bana yameanza muda mrefu sana, na Wema siku ya leo ameamua kuufungua ulimwengu na kutusanua kwamba mahusiano yao yana muda mrefu sana. Pengine sisi tulikuwa hatufahamu huko nyuma, lakini ndo ametusanua kwamba tukae tukijua kwamba wana mwaka mmoja kwenye mahusiano. Imagine mwaka mmoja kwenye mahusiano bila matatizo yoyote. Tangu waanze mahusiano yao bana hatukuwahi kuona mambo ya marumbano nini kwenye mitandao ya kijamii, kwamba maisha yao yako vizuri na yanaenda sawa. Siku za nyuma bana Whozu alikuwa kwenye mahusiano na Tunda na walibahatika kupata mtoto mmoja, lakini pia kwa sasa yuko kwenye mahusiano na Wema Sepetu, ni mwaka sasa. Kwa hiyo tunajiuliza hapa, Wema Sepetu alikuwa na Whozu kipindi anadeti na Tunda au inakuwaje? Kuna story moja alishawahi kuihadisia yeye mwenyewe Wema, alisema alimkuta Whozu akiwa ameshaachana na Tunda na ndio maana alikuwa naye kwenye mahusiano. Na ndio maana siku ya leo Wema ameufungua ulimwengu na kusema wana mwaka mmoja kwenye mahusiano yao. So kana kujua kwamba mahusiano yao yamedumu kwa mwaka mmoja. Mimi nikipita kwenye comment, nimepita huko nimejua kuna watu wamecomment pale kama Dulla Makabila amesema kwamba naomba nikajipange nije kucomment kwa English kama caption inavyosema. Alafu nikapita pia kwenye comment kali wenu, yeye amesema kwamba mara hii mmeshafikisha mwaka madam, kama amini hivi, anaona mahusiano labda ameanza juzi. Anasema kwamba mbona muda mfupi tu mahusiano yameshafika mwaka madam, kama haamini. Na watu wengi sana walidhani kwamba mahusiano yao labda wana miezi 5 6, lakini yeye ameprove wrong kwamba mahusiano yao yameanza Mei 8 mwaka 2022. Kwa mahusiano ya Chibaba na Chimami yana muda mrefu sana, na sisi tuendelee tu kuwaombea ili waweze kudumu, tusione mafarakano ndani yao na baadaye mwisho wa siku tukaona wameachana. That's the big story siku ya leo, na mimi nikaamua nikufikishie, nikusanue tu na wewe pia uweze kufahamu kwamba hawa watu wana mwaka mmoja kwenye mahusiano. Mimi naitwa Emma Tris, endelea kufuatilia Kasi Media kwa more updates na more information tutakupata hapa hapa.